Karibu sana.
Hamna.
Karibu.
Hamna, asante.
Yaani wewe siamini macho yangu.
Ah, muda sana muda.
Umekuwa wewe.
Ah, nimekuwa sana, nimekuwa, nashukuru Mungu.
Yaani na ndevu umetoka, kwani umekuwa mtu mzima.
Hamna vitu vya kawaida.
Ila sura yako haibadiliki ile ile.
Haibadiliki. Yaani kama hapa nakumbuka kipindi kile tulipofunga darasani tunafanya mapenzi.
Yaani hujaacha mambo yako.
Shule siwezi kuacha.
Unajua mimi siamini. Nipo njiani hivi natembea.
Mm.
Usinyange huyu.
Eh.
Hapana, hebu ngoja niite nikaita mara hiyo. Ukageuka tu hivi nikasema ndo yeye bwana, ulivyoniangalia hivi nikasema yani huyu ndo yeye.
Sawa sawa. Na mimi nilipokuwa kwamba nikasema huyu si Hamisa Mobetto. Nikasema huyu ndo Hamisa wangu.
Jamani Nyange, za siku.
Salama bwana, nimekuja hapa nimeambiwa nina mwanangu mmoja anaimba mziki. Kwa ndo nimekuja kumtafuta mtafuta hapa.
Nyange wewe, wachi.
Hamna.
Ehe, maana muda toka sisi binadamu tulivyoachana shule.
Ah, muda sana muda. Mimi sikujua kama tutaonana.
Kweli wanasema milima binadamu tunakutana.
Haikutani.
Kweli mimi na wewe tumekutana leo.
Hakutana. Unasema kwa makubwa kubwa siku hizi. Mjini bwana.
Unajua nini, kwa ngapi nimekumbuka siku ile nilipokosea. Alafu adhabu yangu nilivyopewa adhabu kana hapana mwalimu nipe mimi adhabu.
Ah, hapo alikuwa Mwalimu Thomas yule.
Alikuwa na kielele kale.
Alinipanga siku ile nikaona mpaka nikajutia kuchukua adhabu yako, nikasema ndo nitafanyaje bwana.
Lakini vipi familia? Umeoa?
Ah,
Eh? Unacheka. Yaani wewe bado hujaacha mambo yako.
Ushasema milima ikutane, binadamu tunakutana. Mimi nikashindwa kuoa, nikajua ipo siku nitakutana na wewe tutaendelea na mapenzi yetu.
Sasa unanilia. Mwanzo mimi sasa hivi nimeshaolewa. Hapa ndo kwangu, nipo na mume wangu. Lakini bado sijabahatika kupata mtoto.
Mimi nikuvumilia lakini.
Kwa hiyo maana huna mtoto?
Nao wawili. Mmoja anaitwa John, mwingine Mbonde. Na nina wake wawili pia.
Si unaambia hujaoa wewe.
Kwa kuwa umeolewa, mimi nilikuficha tu nikajua labda ndio hivi, sema nimeoa kusema kweli.
Yaani wewe uachi, yaani uachi. Mara ngoja pengine kuja shule kwa mwalimu, uniform zangu chafu, mama alinyima hela ya sabuni. Kumbe hela ya sabuni umepewa ndio umekula ice cream.
Nilikuwa napenda sana ice cream kipindi kile.
Na mimi naona. Tena niambie lakini mambo mengine.
Sawa.
Mama mzima.
Nashukuru Mungu. Mama alikufa.
Ah, wewe usiniambie.
Alikufa mama.
Pole.
Jambo la kushukuru Mungu sana.
Na baba?
Baba alifufuka. Baada ya mama kufa, baba alifufuka. Kwa hiyo alikufa na kufufuka. Kwa hiyo baba yangu naweza kusema ni Yesu.
Ah, kwa hiyo yuko wapi sasa?
Baba sasa hivi yupo kuzimu, anaishi na mama huko. Baada ya kufufuka akarudi duniani akumkuta mama, akaamua naye kuomba nauli arudi tena kuzimu. Kwa tukampa nauli ya kisu.
Yesu!
Achinje shingo.
Ah, ile moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Sawa, hivi ndio mdogo wako wa mwisho yule alikuwa mtoto mdogo yupo. Alikuwa anakulaga makamasi hivi.
Yupi? Yupi yule?
Yule Halima.
Ah, Halima sasa hivi ni tomboy, anacheza mpira pale Simba Queen.
Simba Queens. Wewe, niambie.
Tomboy siku anapiga mpira, anapiga mpira.
Kwa karibu naona kwa star sasa.
Asoma kuwa ameshakuwa star, mtoto wangu alivyokuambia msanii wa muziki. Dada huyo mdogo wangu Simba Queen.
Yaani sikutegemea kama ningefurahi kiasi hiki.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Na yule kuna yule mtoto wa mama mdogo ulimsikia yule?
Nani?
Juma.
Juma. Amefanyaje tena?
Sasa hivi yupo pale Wasafi, wengi wanasema shoga shoga Juma Lokole. Kumbe masuala ya kikazi bwana. Wanaweza kusema shoga, akimuona yupo na Lida.
Wewe, hebu nisikilize. Ni Juma ndio yule mtu wa mdogo?
Ndio yule Juma Lokole.
Unajua mimi kama ilikuwa picha inakuja nakata, inakuja nakata. Akasema hapana, binadamu wawili wawili.
Juma ndio wawili wawili.
Ndio yule.
Ndio ya Juma yule.
We.
Juma kina Ali wote wapo pale Wasafi.
We. Basi kumbe nyie mmepiga hatua, hongereni.
Hatua kubwa sana sana.
Maana mmoja akitoboa wote mmetoboa.
Wote tumetoboa.
Nipe story ndugu yangu. Hapa ndo nipo mwenzio, kama unavyoona maisha yenye
Naona
What?
magumu, tunahangaika hivyo hivyo.
Jesus is Lord.
Yaani wewe Nyange, hela ni ngumu sasa hivi.
sana hela ni ngumu sana hela.
Mume wangu mwenyewe ameenda kazini ana siku ya tatu. Anasafiri magari makubwa.
Ya mikoani yale. Transit wenyewe wanaita.
Siku ya tatu. Kuoga kama hivi nakaa peke yangu, anakuja narudi. Kama hapa ameondoka na siku ya pili. Nahisi kama kesho au leo anaweza kaingia.
Ah. Anaweza kaingia. Tufanye aingie kesho. Mimi leo naweza nikawa hapa kidogo napumzika pumzika.
Jamani usijali, nyumba kubwa, vyumba vipo, vitanda vipo, utapumzika. Yaani usijali.
Shaka.
Sema unajua nimetoka mbali. Nimetoka Songea na mguu.
We.
We, sijanywa chochote na sijaingiza chochote kinywani kwangu. Ah, safari ni ndefu sana. Safari ni ndefu sana sana.
Ah, una haki. Yaani kwa safari ilivyo ndefu una haki usikie kiu, una haki usile kitu. Pole.
Sawa sawa.
Sasa basi ngoja mimi nikufanyie utaratibu. Unajua mgeni mfalme, kwa ngoja niingie ndani kidogo nikuangalizie kimiminika kimoja cha baridi baridi hivi niangalie nikuletee.
Sawa sawa, mimi nakujua wewe tena. Mgeni mfalme. Ah, hamna shida.
Ili roho itulie kwanza, upumue na safari, maana kutoka Songea mpaka hapa Dar es Salaam kwa mguu si mchezo.
Hatari, nimepita Abudi, nimezipita Sauli, nikaja nikazipita Happy Nation. Mimi ndo wa kwanza kufika Ubungo pale Mbugani.
Nipe mambo yako kidogo.
Wewe naye bwana unaanza vitu vyako.
Kwani na mimi nikuchukulie.
Unaanza vitu vyako bwana. Haya.
Yaani siamini wenyange.
Inabidi ndio uamini bwana. So Nyange sasa, nite babake Nasibu.
Baba Nasibu.
Baba Nasibu.
Siamini.
Sawa. Haya bwana.
Ile ile.
Maisha. Maisha. Yesu! Hamna change.
Nimekuacha peke yako, pole.
Hamna usijali bwana, vitu vya kawaida bwana.
Jamani.
Hayo majagi kwetu hajafika hayo.
Haya.
Hayo bado hajafika. Oh no. Hiyo Sprite au?
Hamna.
Au Mountain Dew? Itakuwa Mountain Dew, si ndio?
Hamna bwana, cha mambo
Ah, niishe basi.
Mimi
Maji tena. Mgonjwa kabla mletee soda mletee maji ya chumvi.
mgonjwa?
Mgeni.